Habari.
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina natambulika kama akili kubwa utambua akili ndogo, akili ndogo itambue akili kubwa. Sina maana kutoa akili isipokuwa ni slogan yangu.
Nafasi ya Simba na Yanga hatua kwenda robo finali kimataifa, yupi ana nafasi kubwa au wote wana nafasi ya kwenda robo finali?
Ya kikubwa tunaweza tukasema kwamba Simba ametanguliza mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Lakini Yanga tunaona kwamba bado hajatanguliza hata mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kwa hiyo nafasi kubwa tunaonekana kwamba Simba ana nafasi kubwa kuliko Yanga. Na kama Yanga itatokea kwamba amekwenda, basi tutajua ndio yale tunasema kwamba matokeo ya mpira ni matokeo ambayo ya kikatili. Yaani mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea basi mwezio anaenda kusahisha yale makosa ambayo ukosea kwa kwenda kukuhukumu. Kwa hiyo kama Yanga itapata nafasi ambayo ya kuweza kusonga mbele katika group stage, ina maana kwamba sasa Yanga imeenda kuwahukumu baadhi ya timu zile ambazo zilionekana zina nafasi, Yanga akaenda kujipapatua na kwenda kuchukua zile nafasi yeye na wao kuwaacha wakiwa hawana la kufanya. Kwa sababu ukiangalia kwamba Yanga mechi alizocheza, amecheza mechi tatu lakini ana pointi 1. Tayari ili aende anahitaji pointi 10. Umenielewa? Anahitaji kwamba ashinde nyumbani, unaona, aende akashinde ugenini. Unaona? Ina maana kwamba atakaposhinda nyumbani na ugenini, ina maana anatakiwa aende akatengeneze pointi 10. Umenielewa? Aweze kwenda. Ina maana anaweza kutafuta pointi 9. Na pointi 9 anaweza kutafuta, ina maana tayari mtu ambaye anaenda kucheza naye mwingine tayari yeye ameshajihakikishia moja kwa moja Al Hilal Omdurman, wao wameshapita. Ina maana kwa maana kwamba hao waliobakia huku kwamba kujitutumua kwenda kutengeneza pointi 9 ambazo yeye tayari yuko nazo mikononi, na yeye anahitaji apate pointi 1 ili aweze qualify moja kwa moja, kwamba asiwe na mawazo ya aina yoyote kwamba huyu tayari ameshapita. Kwa hiyo nafasi kubwa naiona kwa Yanga, ina maana inaonekana ni nafasi ndogo ambayo yani inahitaji experience, inahitaji umoja na inahitaji kwamba wachezaji wawe na performance ambayo ionekane zaidi ambayo aliyoiacha Gamondi. Yaani kikubwa kwa Yanga ni ile kwamba hawana performance ambayo ameiacha Gamondi. Kwa maana gani? Kwamba pale alipoishia Gamondi kama alijenga rosheni 4, yani ina maana anatakiwa kuvuka kwenda kutengeneza kwamba amejenga sasa, huyu anakwenda kujenga rosheni ya 5. Yani uwiano ambao umezidi. Lakini hata performance ya Gamondi tunaiona bado haijafanyaje? Yani haijarevo, iko chini. Kwa nani Saidi Side nani Ramovic, umenielewa? Yani performance iko chini. Ili uweze kupambana na kufikia yale malengo ni lazima iwe iko juu. Sasa ile ya juu bado haijapatikana. Kwa hiyo uwezekano wa michuano hiyo kuweza kuvuka, ina maana lazima uweze ukaseme kwamba Yanga uwezekano ni nini? Ni mdogo. Japo jana tumewaona katika performance kwamba Yanga wameanza kurudi, lakini kurudi na kurecover blaza kunahitaji muda.
Bana, asante sana.
Kunahitaji nidhamu.
Asante sana.
Haya.